Ilikuwa ni mechi nzuri sana kuitazama. Ilikuwa ni mechi nzuri sana kimbinu. Na pia ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa machaguo, na la mwisho zaidi tumeona wachezaji wa Yanga wakicheza kwenye nafasi tofauti au kwa hali ya tofauti tulivyowaona. Watakubaliana mimi watazamaji, sidhani kama kuna siku walishai kumwona Lomalisa anacheza vile. Lomalisa alicheza kwa nguvu kubwa, cheza rafu nyingi, alikuwa anaingia. Tumezoea kumuona Lomalisa akicheza soft, lakini alikuwa anaingia sana. Tumeshuhudia kipindi cha pili kinaanza, Mwamnyeto anachechemea, lakini akaendelea kucheza mpaka mpira unaisha kwa utulivu mkubwa sana aliokuwa nao. Pia Djigui Diarra amezidi kuonyesha ubora wake, kwa sababu mimi mfano tu binafsi yangu toka nimeanza kumuona Djigui Diarra sijawahi kumuona kwenye penalti tano akafungwa penalti zote tano. Kwa hiyo ni mzuri, mimi sikushangaa yeye kukosa kuzuia penalti, na nilitazamia kwamba Yanga wangebahatika kuingia kwenye penalti, Yanga wangekuwa na advantage kubwa kwa sababu wana golikipa ambaye nikisema mimi nimeanza kumuona Djigui Diarra, nimeanza kumuona kwenye mashindano ya CHAN ambao alikuwa nahodha wa Mali, walicheza penalti mara mbili, robo finali pamoja na mshindi wa nusu finali na mshindi wa tatu, zote akadaka penalti. Amekuja Yanga amecheza penalti na Geita Gold, amecheza penalti, wakaenda finali na Coastal Union kacheza penalti. Kwa hiyo ni golikipa mzuri sana ambao mimi nilikuwa sina mashaka naye kama Yanga wangeweza kufika katika mikwaju ya penalti.